Naam, kutoka Arusha turejee hapa nchini na ile zoezi la kuanza kuajiri walimu upya linaendelea kupokea hisia mbalimbali hususan kutoka kwa wanasiasa, ingawa tume ya uchaguzi nchini tume ya kuajiri walimu nchini kupitia afisa wake mkuu Nancy Macharia akithibitisha kwamba zoezi hilo litakuwa huru na wazi kwa watu wote ili kupata nafasi za ajira.
Hivi majuzi ofisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri walimu TSC Nancy Macharia alitakiwa kueleza ni kwa nini wabunge wameteka nyara mchakato wa kuajiri walimu 35,000. Maswali ya kamati ya elimu bungeni yalitokana na habari kwamba baadhi ya wabunge wamekuwa wakiwaalika watu waliohitimu kuwa walimu lakini hawajaajiriwa kwenye mikutano kwa lengo la kujadili masuala ya ajira yao.
And we are saying clearly that recruitment of teachers is this exercise that the members of parliament have no role. It's being done by the Teacher Service Commission right from the headquarters to the sub-county level.
Sasa chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kimeonya dhidi ya wanasiasa kuingilia shughuli ya kuwaajiri walimu. Kulingana na KUPPET, iwapo wanasiasa watazidi kuvuruga mchakato huo, huenda walimu watakaoajiriwa wakaendesha kazi zao kwa matakwa na msukumo wa wanasiasa hao badala ya vigezo na kanuni za taaluma.
The teachers will become slaves of these politicians. The teachers will become slaves of the people who have employed them. We shall not have fairness in the country. So I'm asking the politicians, I'm one of them, to allow the Teacher Service Commission do this job. But I'm quick to caution the Teacher Service Commission. And you must take this, that we are where we are because generally people and including politicians are starting to lose confidence in you as a fair practitioner in employment. And this is what you must now restore. That the 35,000 teachers who are supposed to be employed must be employed very fairly.
Kauli sawa na hizo zimetolewa na chama cha wakuu wa shule za sekondari KESSHA kinachosema ajira ya walimu ni wajibu wa TSC na wala si wanasiasa.
Let us allow TSC to play its role. Because if we divert and we start introducing other players who have not been mandated by Teacher Service Commission itself to assist in the recruitment, then we are courting some trouble.
Kwa mujibu wa TSC, watu waliohitimu mwaka wa 2010 au mbeleni watapewa kipaumbele kwa kupata alama 60 za usaili na waliohitimu miaka miwili iliyopita wakipata asilimia 5 tu.
That a teacher who left college last year or 2 years ago circumvents and becomes an intern, leaving behind a teacher who has been teaching as a BOM member but has been out of service for 7 years. So this intern is strategically placed to get employment because we are taking all interns. But how did he come to become an intern? Our say, demand, and take is that the employment of interns must follow the same procedure as the employment of the teacher. That one will be employed as an intern must have left the college earliest, must have had the best grade of first class or second class.
Shadrack Miti, KTN News.
Na hatimaye mtazamaji, huku vumbi la kipute cha uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti likiwa limetulia, ripoti